E bana, kama kiungo mshambuliaji hapa wa entertainment, ngoja nikudokeze jambo moja ambalo pengine ulikuwa unalihisi lakini hulijui kwa undani. Nikufahamishe bifu ambalo linadumu ndani ya nafsi ya Dotto Magari hivi sasa na Rajabu Mr Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide. Yani ni kufahamishe bifu ambalo linaendelea katikati ni baina ya chawa Dotto Magari pamoja pia na Harmonize. Na unaweza ukajiuliza, ndio maana pia humsikii Dotto Magari akiwa anamzungumzia Harmonize mara kwa mara, ni kwa sababu ya unaambiwa kwamba taarifa ambazo zinaendelea chini ya kapeti ni kwamba Harmonize kutoa pesa yake ama kuonyesha pia ishara ya mchango kwa machawa imekuwa ni ndogo, na ndio maana pia hata kwa Mwijaku kuna wakati ambao amekuwa hapendelei sana kumzungumzia Harmonize kwa sababu mwamba pesa yake imekuwa ni ngumu, na hata kwa Baba Levo, yani asilimia kubwa ya machawa wote hawana maongezi mazuri sana na Harmonize kwa sababu ya pesa yake. Na hili jambo lilisha kumtokeaga hata H Baba ambaye alikuwa ndo chawa Pro Max wa Harmonize, yani kila jambo kila kitu kilikuwa kinatetewa na H Baba, lakini mwisho wa siku kiko wapi? Mwisho wa siku mambo yameendelea, kila mmoja akawa anafanya maisha yake, na hivi sasa huwezi kumsikia H Baba akiwa anamzungumzia vizuri Harmonize kwa sababu pesa ya mwamba imekuwa ni vingumu, kumradhi, imekuwa ni ngumu kinoma noma. Kwa hiyo pia hata kwa Dotto Magari kuto kuongea vizuri na Harmonize ni kwa sababu ya Harmonize pesa yake kutoa kwa machawa kama shukrani ya pongezi ya kupelekana mjini kwa baadhi ya trending tofauti tofauti. Harmonize pesa yake imekuwa ni ngumu, lakini kina Diamond na kina Alikiba, Alikiba mtu wake wa karibu sana ambaye ni mfanyakazi wake kutokea Crown FM ni Mwijaku, lakini pia kwa Diamond, kwa Baba Levo na Mwijaku, Diamond amekuwa akitoa mapeni na akiwapa madili mengi sana Baba Levo pamoja pia na Mwijaku, na ndio maana yani huwezi ukaona kama Mwijaku hamuongelei Diamond, yani ataendelea kumuongelea kadiri ya maisha yanavyozidi kusonga.